Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ni kwa wale ambao wamekuwa ni wasikilizaji wa mitandao ya kijamii, of course wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji. Nikwambie bwana, leo Instagram pamechafuka mara baada ya JUMA LOKOLE kuweza kumshambulia Harmonize pamoja na ANGELLA kwa kile ambacho tunakiita upatikanaji ama udorolaji wa views kwenye akaunti zao za mtandao wa YouTube, especially kulingana na kile ambacho tunakiita idadi ya views wanaopatikana ndani ya masaa 24. Sasa unaambiwa JUMA LOKOLE kuna kitu ambacho wanasema amekiscreenshot.
Ameki screenshot.
Yes, amekiscreenshot then akaiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambacho ndo kimezua maneno mengi. Miss Billion, hebu labda kisome watu wakisikia, alafu then we have to go straight.
Nahisi hii ni hivi nanili, kuna voice note kweli?
Ni no.
Nanili DM ya nanili.
Ni Twitter. Hiyo ni ya Twitter kama sijakosea.
Hii ni ya Twitter au ni WhatsApp?
Yeah. Ni Twitter.
Twitter.
Yes.
Twitter siku hizi kuna voice note kumbe.
Sina jibu hilo ama umeangalia sehemu ya voice note?
Tuachane na hiyo. Tuachane na, nimeona hapa kwenye huu ujumbe kuna kisehemu cha kurekodia.
Yeah, nimekiona pia.
Sijakuelewa.
Twende tusome tu ujumbe, nadhani ndio kitu cha msingi zaidi kwao. Yeah, Mwana HAS_BILLION bwana, kuna ujumbe ambao umeandikwa kwenye akaunti ya JUMA LOKOLE ambao imeweza kuandikwa na moja kati ya watu ambao inaonekana waliipata then akawa ameisogeza kwake, na ikawa ni sehemu mojawapo ya vita ambavyo vimeweza kuzua matatizo sana kwenye mtandao wa kijamii, especially kwa wale ambao wameweza kupita kwenye akaunti ya Instagram.
Juma Lokole. Okay, aliweza kuposti picha hii hapa hivi ikiwa na giza, background ya giza lakini yenye maandishi kama message pengine alitumiwa.
Ndio. Ndio.
Mambo, kuna mtu huko 1M views kaipata kwa siku 4.
Ndio.
Mkumbushe Zuchu aliipata in 22 hours.
Hours, ni 22 hours.
Yes.
Yes, na nimeweza kuisogeza hii kwa sababu ya comment za mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa. Ikawa ni sehemu mojawapo ya vita ambavyo imedufanya tuweze kuja na kuwapa baadhi ya mambo ambayo yanaendelea zaidi kwa social media platforms, lakini pia tutaweza kuongea kile ambacho tunakiweka hapa kama sehemu ya topic ya vile ambavyo vimeweza kujitokeza. Moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa ni Bongo Trendy underscore habari, anasema anayesema yeye ndo anaimba Kiingereza bongo nzima, akachia emoji za kucheka akiwa anaonyesha kwamba Harmonize anasema yeye ndo msanii namba 1 mwenye uwezo wa kuimba Kiingereza, then akatrend peke yake nchini Tanzania. So huyu akawa amekuja kama sehemu ya kuweza kukashifu kile ambacho Harmonize amekizungumza, lakini pia kuna comment zimekuwa ni nyingi. Nikasema pia kwa sababu Mwana HAS_BILLION ndo mtu pekee mwenye comment ambazo mimi naziamini, atatuambia kwa upande wake, je, hii posti yeye anaiunga mkono ama anaikataa kwa asilimia ngapi?
Lakini pia Billy, wakati wao wanakupa comment ambazo unazihitaji, mimi natamani pia wanipe maoni kulingana na comment hii hapa.
Ndio. Ndio. Zao. Ndio.
Kwenye comment tu hii hapa anasema ya kwamba
Okay, tunakuja kwenye hiyo comment. Tunakuja kwenye hiyo comment. Nahitaji kwanza mniambie Mwana HAS_BILLION, hivi ni kila video ya Zuchu ilishawahi kufikisha views wapatao milioni 1 ndani ya masaa 24 ama ndo mambo ya ushabiki? So mtatuambia kwa njia ya comment ili niweze kuipata hivyo. Mambo, kuna mtu huko 1 million views kaipata ndani ya siku 4. Mkumbusheni kwamba Zuchu aliipata ndani ya masaa 22. Okay, there we go. Kwa upande wako.
okay, nilikuwa nataka niulize hapa, niwaambie yani niwasomee kilichoandikwa, lakini pia niwaulize.
Ndio. Ndio.
Kuna huyu anaitwa Seleman Tunda, yeye amekwambiaje? Watu miezi miwili wana 300,000, hiyo milioni siku 4 mbona faster sana?
Ndio. Ndio.
Usichojua Zuchu nguvu ya WCB. WCB watu wengi kuliko lebo yoyote East Africa.
Ndio.
Ukitaka kujua 1M nyingi, atoke huyu Zuchu au Rayvanny WCB, alafu uone kama wataweza kupata hiyo 1M hata kwa wiki 2.
Ndio. Hiyo imekuwa ni very positive ya kumtetea pia Harmonize.
Sasa yes. Sasa swali langu ambalo nataka niwaulize waweze kujibu kulingana na hii.
Ndio.
Unahisi hili lisemwalo ni kweli ya kwamba wanabebwa na WCB au yani wakitoka pengine na wao watasota kutafuta views?
Mimi nahisi kuna ukweli ndani yake, kwa sababu pia Zuchu pale alipo yuko sehemu sahihi yenye nguvu, tofauti na media zote kama alivyoweza kusema. Lakini pia stili bado wanasema kwamba mtu mwenye uwezo ana uwezo tu, kwani wangapi wako WCB bado nguvu ya Zuchu pia baadhi yao hawana ile spidi. Kuna comment kutoka kwa balozi wa Diamond Platnumz, yeye ameandika hivi: E bwana, mimi sishangai na kuzunguka redio zote Tanzania tena na mke na mtoto juu na wajukuu kwa ajili ya promotion, ila bado kuna kitu kimedoda.
Yes, kuna
Drama zake zina trendi kuliko hata tasnia yake. Inabidi ajitathmini na arudi pia upya. Unaweza kuona huyu ni mtu ambaye amekuja kuipongeza hii post. Yaani amesema mbali na kwamba wamezurula sehemu nyingi, wameambatana watu wengi, wamefanya promotion nyingi, bado haijawa na views pia wengi. So it is true. Lakini my point ni kwamba comment zote zinaleta picha. Kuna comment unataka kuiongea?
Kuna komenti tatu mimi nitazisoma mfululizo. Call me wa J anasema hivi, kukaa bila kumwongelea hamridhiki, kumbe anawakera sana. Lakini Salma Abu anakuambia hana robots, ndio maana hao 1M viewers ni halali kabisa.
Ndio. Ni
Hana robots, hatumii robots. Kumbukeni katoa siku ya kiki yenu na Paula, kwa hiyo msimlaumu.
Kuna mtu anasema hivi, tusubirie. Kuna vitu vingi ameongea, naomba niviruke kwa sababu ni vigumu kidogo. Amekuja akacheka sana akasema panya akashindane na wanamuziki wa Singeli, huku sijamuona, maana hata Mario sio level zake.
Ahe, sio kweli.
Umeweza kaona? Yeah.
Lakini pia hapa anakwambia Lavalava kafikisha ngapi kwenye nyimbo yake mpya? Lavalava kafikisha ngapi? Kwani watu wamekuja Lavalava naye kafikisha kwa siku ngapi, wanamuuliza. Lakini pia kuna huyu Happy anakwambia Happy 361 anakwambia yani jeshi la mtu mmoja ndio linawahangaisha hivi. Nimeamini kweli Hamo ndio kiboko yenu.
Bwana, kuna mtu amesema samahani sana JUMA_LOKOLE, naomba usimfananishe Msagasumu mfalme wa Singeli dunia nzima na vitu vya ajabu ajabu kama panya. Ebo shit.
Okay.
Imenifanya nidoe. By the way, tuachane na comment, nitaka tuzungumze hii post ya Juma kwa ujumla wake. Tuone kwa upande wako wewe inakupa logic za design gani, lakini pia unaipa asilimia ngapi, lakini pia vipi kwenye upande wa views wewe huwa unachukuliaje unapopata jambo kama hilo?
Kiukweli mimi kwanza nadhani miongoni mwa watu ambao walikuwa wako pale kusema ya kwamba Harmonize amejitahidi kwenye hii video yake kuweza kufanya vizuri, kwanza ameitoa kipindi kigumu,
Ndio. Ndio. Kigumu kwa nini?
kwa maana ni wiki ambayo ilikuwa ina kashikashi nyingi sana kubwa.
Ndio. Ndio.
Unajua nguvu ya mwanamuziki haiko tu kwenye yeye muziki, lakini support ya media kuipushi ngoma yako au kupushi kazi yako ni sehemu kubwa ya yes, mojawapo ya wewe kuweza kufanya.
Ndio. Mojawapo.
Na ndio maana hata Diamond anatumia Instagram page yake, asingeitumia
Ndio. Yeah. Mi bwana naomba kwanza niseme hivi. Harmonize kupata views milioni 1, cha kwanza tumpongeze kwa sababu pia ni level ambayo anayo. Hatuwezi kuforce vitu ambavyo havipo. Kuna comment ambayo uliisoma, nilitaka nikustopisha alafu nikatae, nikaona pia ni sahihi kwa maoni yake.
kwamba.
Alisema kwamba Harmonize ndo msanii ambaye hatumii robot. Mimi na uhakika Alikiba hatumie robot, na uhakika pia Diamond Platnumz hatumie robot, isipokuwa wanatofautiana nguvu za kupushi kazi zao. Ukiangalia sasa hivi Alikiba mwanzoni alikuwa anasema kwamba watu wananunua views zamani sana, akabadilisha msemo mara baada ya kukaa na management mpya, akagundua kwamba sio kwamba wananunua views, watu wana fight kuweza kufikia malengo yao, inafikia hatua wanafanya na promotions. Ndio maana ukitazama pia kwenye YouTube unaweza kukuta wimbo wa Harmonize labda umeandikwa sponsored by, ama ukiwa una play video zingine ina display wimbo wa Harmonize, ama unaweza ukaingia YouTube ukaplay HBTV ukaona wimbo unakuja na display wimbo wa Alikiba. Kwa hiyo zile huwaga ni effort za mtu binafsi kuweza kufanya.
Lakini pia Juma bwana Juma inabidi aende pia trending ya YouTube, alafu atulize kwanza akili.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ukisema Harmonize amechelewa kufikisha 1M, kuna Rayvanny ambaye ni WCB kabisa, lakini ana shilingi ngapi eti do?
Ndio.
Ana views ngapi?
Amejitahidi sana.
Ana 800 siku 6.
800,000. Yeah, ni sawa tu.
800K, yes, siku 6 ana 800K.
Kwa hiyo
Mi nadhani ni mambo ya kawaida, yani video kutembea sana ama kutotembea sana Sometimes ni upepo, sometimes pia ni ukubwa wa wimbo.
ni kawaida.
Kwa mfano ukiangalia wimbo Harmonize ni mkubwa sana, lakini uliongea kwamba umekutana na kashikashi, kitu ambacho naweza nikakubali.
Nyingi.
Lakini pia wimbo wa Rayvanny umefanya vizuri, ni mzuri sana, lakini pia haukuwa na promotion yoyote. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanajitokeza. Labda Mwana HAS_BILLION atuambie kwa upande wake, then mimi nitahakikisha kwamba nakusogezea pia update nyingine. Na nikusisitize usije ukasahau kusubscribe na kubonyeza alama kikengere ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cansada se acelera el pulso. Despacito, respirar tu cuello despacito.